Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae kwetu sasa tunapokwenda kulitafakari neno la Mungu. Neno ambalo tunalipata katika Injili kama ilivyoandikwa na Luka mlango wa 22 mstari wa 48. Luka Mtakatifu mlango ule wa 22 mstari mmoja tu wa 48. Nami ninawatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana. Yesu akamwambia Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu? Tuombe. E Mungu Mwenyezi, tumekusanyika tena jioni hii mbele ya kiti chako, mbele ya hema lako na mbele ya madhabahu yako. Wewe utoaye uzima kwa njia ya neno lako, wewe utupatiaye nguvu kwa njia ya neno lako, unayetufundisha na kutujulisha mapenzi yako, useme nasi kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, nami nitumike kama chombo chako. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muangalie jirani yako uliokaa naye, muangalie tu usoni, alafu umwambie hivi, msaliti. Mwambie kwa ujasiri, msaliti. Yesu Kristo alikuwa anazunguka katika miji na vijiji. Watu wengi sana walikuwa wanamfahamu. Watu wengi sana walikuwa wanapenda kumuona, kwa sababu wanajua wakimuona kuna kitu fulani kitatokea katika maisha yao. Sijui kwetu leo kwamba tunapenda kweli kumuona Yesu katika maisha yetu. Tunapenda kumuona katika kazi zetu. Tunapenda kumuona katika kila tunachofanya. Sina hakika sana. Lakini nataka kumuongelea msaliti katikati ya kundi la watu wa Yesu. Msaliti ni mtu anayetoa habari za kweli ili kukwamisha jambo fulani. Mfano, tumekaa katika kikao tukajadiliana mambo mbalimbali. Yule atakayetoka kwenye kile kikao akaenda kuyaeleza yale mambo kwa watu wengine, ili hali hatujamwambia akaeleze, maana yake mtu huyu ana dhamira ya kwamba sisi tusifanikiwe katika mambo haya. Huyo ndiye msaliti. Msaliti ni mtu ambaye anaenda kinyume na wengine. Yumkini tunaweza tusielewe kwamba hata miongoni mwetu sisi tuliokaa hapa tumekaa na msaliti. Yesu Kristo wakati amekaa na wanafunzi wake anasema tena, mmoja miongoni mwetu anayetia mkono chakulani pamoja nasi, huyo ni msaliti. Kila mmoja anageuka kumuuliza Yesu, je, ni mimi? Je, ni mimi? Kila mmoja anauliza kwamba je, mimi ndiye msaliti? Na ndio maana nikakwambia umwambie mwenzio msaliti, kwa sababu sina hakika kwamba kweli uliyekaa naye sio msaliti.
Yesu alikuwa na wanafunzi wake, anawapenda sana, anazungumza nao, anakaa nao kila siku, yuko nao mapito yote, miujiza yote, na kila analofanya nao wana hakika 100% kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Lakini katikati yao yuko msaliti. Msaliti ni lazima awe mtu anayekujua sawa sawa. Wapendwa, ili kanisa la Mungu lisiendelee, ili injili ya Kristo isihubiriwe sawa sawa, ni lazima ndani ya kundi la Mungu wawepo wasaliti. Msaliti hawezi kutoka nje ya eneo husika. Mimi siwezi kuwa msaliti wa familia yako kwa sababu sitoki ndani ya familia yako, kwa hiyo sijui familia yako sawa sawa. Ndio maana watu walikuwa wengi wanaomjua Yesu, lakini anayekuja kumsaliti ni Yuda aliyekuwa anakaa na Yesu kila mara, anatembea naye kila mahali, ndiye anayekuja kumsaliti. Kwa nini hao makuhani, hao mafarisayo, hao mahakimu wasiende kutafuta mtu mwingine yeyote tu ili aweze kumsaliti Yesu? Kibaya zaidi, Yuda hakumsaliti Yesu kwa kidole. Yuda hakumsaliti Yesu kwa picha wala kwa maelezo. Alimsaliti kwa kumbusu. Wakati ule busu ilikuwa ni sehemu kubwa sana ya salamu ya upendo kama ilivyo sasa. Kwa hiyo alikuja kama rafiki, kama mtu anayependana, kama mtu wa karibu, akamkumbatia Yesu, akambusu. Yesu akamuuliza, Yuda, je, unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu? Lilikuwa ni kosa kubwa sana ambalo Yuda analifanya mahali pale. Kwa nini? Kwa sababu ameonyesha upendo ili hali anafanya kitu cha kinyume cha kuangamiza, kitu cha chuki kubwa. Na usaliti wetu wa Kristo ndivyo ulivyo. Jiulize, ni mara ngapi umekuwa msaliti? Tuko nao, tunaishi nao katikati yetu, katika jumuiya yetu, tuko nao, tunakubaliana nao mambo yetu, tunasema kweli, tujitahidi, tusonge mbele, lakini wakigeuka wanatusaliti, wakitugeuzia migongo wametusaliti, wametuacha peke yetu, hawataki tena kushirikiana na sisi. Lakini tukikutana kwa upendo sana, tuko pamoja, mambo ni magumu, nisubirie kidogo tu, kidogo tu, huu mchango nitaumaliza. Msaliti. Mwambie tena jirani yako, msaliti. Yuko kwenye familia, ni baba au ni mama, anaonyesha upendo kwa mwenzi wake vizuri, akitoka nje anachepuka. Msaliti. Mwambie tena, msaliti. Yuko katikati yetu, yuko ambaye ameapa kwa kinywa chake ya kwamba Mungu, nitakutumikia kwa uaminifu mpaka nitakapokufa. Akigeuka ni msaliti, ameenda kinyume na maneno yake, hataki tena kutumika kwa uaminifu. Mwambie jirani yako, msaliti. Ndiyo, ni msaliti kwa sababu anaizuia kazi ya Mungu. Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, kila mmoja baada ya kuuliza uliza, Bwana ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi. Hajamsema hata mmoja, ila akawaambia, lakini ole wake mtu yule ambaye atamsaliti mwana wa Adamu, ingekuwa heri kwake kama asingezaliwa. Ni neno gumu kama ukilitafsiri sawa sawa. Ni neno gumu sana. Labda unaweza usione ugumu wake kwa sababu hujaliambiwa, lakini ikatokea mzazi mtoto wako akakwambia heri usingenizaa. Kama usiposikia machozi yametoka, basi wewe ni katili kuliko hata aliyepewa nyundo ya kumpigilia Yesu msumari. Wapendwa, ni kweli tumemsaliti Yesu mara nyingi sana. Na mara nyingine tunamsaliti kwa kuogopa mateso. Tunasalitiana kwa kuogopa kuumia. Petro akamwambia Yesu, Bwana, mimi hapa nitakufa pamoja nawe. Yesu akamwangalia Petro, akaangalia roho yake, alafu akauangalia wanadamu wake, akamwambia, leo jogoo hata wika kabla hujanikana mara tatu. Yesu akaanza kuminywa, akaanza kuteswa. Wakati Petro amekaa hivi, anasikia mtu anasema, huyu naye, huyu naye ni pamoja na Yesu. Akaangalia akasema, we niache, simjui mtu huyu. Ghafla na yeye akamsaliti Yesu. Na alikuwa karibu ramuni pale, anauliza, ni mimi Bwana? Tena anaonyesha na panga akisema, ziko panga hapa Bwana, tutapambana. Tutapambana mpaka kieleweke. Hakuna wa kumuua Yesu. Ndivyo tulivyo Wakristo wa leo. Tutapambana. Tukifikiri wakati watumishi wanahubiri wanasema siku za mwisho itakuja chapa ya 666 na mtu unaambiwa umkane Yesu, ukikataa utakatwa viungo taratibu mpaka ufe. Mtu anasema cha, bora ni uwawe kuliko nimkane Yesu. Fikiria sasa, panga linanolewa shwe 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 shwe, unaitwa Simoni, unamkubali Yesu au unamkataa? Shwe shwe shwe, unasema namkubali Yesu. Linaletwa linawekwa hapa shingoni, linasogezwa sogezwa namna hii. Hebu sema kwa nguvu, unamkubali Yesu au unamkataa? Hakika simjui mtu huyu. Unatoa na ile salamu ile ambayo tunasemaga ni salamu tu, ni salamu tu. Unatoa na ile salamu ili kuokoa uhai. Wapendwa, safari ya mbinguni sio rahisi kama tunavyofikiria. Tunampenda Yesu wa tambarare. Huyo wa tambarare tunamtaka, lakini sio Yesu wa msalaba. Neno la asubuhi wanasema wakamshurutisha mtu mmoja, Simoni Mkirene, abebe msalaba wa Yesu. Msalaba umebeba siri ya maumivu. Hili ni jambo la pili ninalotaka kukuambia. Msalaba umebeba siri ya maumivu. Ulimwengu tunaoishi unaenda spidi kiasi kisichotarajiwa. Kanisa la Mungu linateketea kwa moto mkali kuliko tunavyofikiri. Tunaingia hapa, tunaimba, tunapiga makofi, lakini hatujui ni kiasi gani shetani anauwasha moto ili kuliteketeza kanisa la Mungu.
Yesu Kristo alipokamatwa akasema umefika wakati wa utawala wa giza. Giza lililoondolewa na nuru ya Injili sasa linarudi tena kwa kasi. Biblia hii tunayoisoma, wako viongozi wakubwa wenye mamlaka makubwa ya kidini waliosoma Biblia hii wakasema Mungu amekosea sana, tunataka kutengeneza Biblia inayoendana na ulimwengu tulioko sasa hivi. Jiulize wewe, hata hii hapa una, alafu kesho hiyo Biblia inayoendana na ulimwengu wa sasa hivi ikitoka, utasoma ipi? Msaliti ni mtu anayetoka ndani. Kanisa la Mungu linasalitiwa na watu wa Mungu, hawa ambao wamewachagua kulisimamia, akawapa na mamlaka ya juu. Hao ndio shetani anawatafuta walisaliti, kwa sababu wakisaliti kundi lote limeangamia. Wapendwa, mbinguni hatuendi, ila mbinguni ninaenda. Usiseme tunaenda mbinguni kwa sababu hujui nimeshika njia gani. Sema ninakwenda kwa sababu unajua njia uliyoshika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalizie kwa kukuuliza swali na majibu yake yatakuwa ni kuinua mkono. Swali langu linasema, wangapi wanajua Yesu amekufa kwa ajili yao? Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja anajua kwamba Yesu amekufa kwa ajili yake. Tungekuwa na muda wa kutosha, tungegawa karatasi, kila mmoja aandike kwa nini Yesu amekufa kwa ajili yake. Tunasoma alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Lakini yumkini tunaweza kuwa tunasema hivyo, lakini hujui ni kwa nini alikufa kwa ajili yako, na ile unasema amekufa kwa ajili yangu. Kwa hiyo hata ukija kutubu unasema mimi ni mwenye dhambi, maskini mwenye dhambi, na dhambi yako hata uifikiri ya kwamba hapa ninatubu dhambi hii niliyoifanya mbele za Mungu. Nikisema Yesu amekufa kwa ajili yangu, ninatazama ni nini ambacho kimempeleka Yesu msalabani kwa ajili yangu hivi leo. Haikuwa rahisi. Hata yule mwizi mmoja alijua, akasema, "E Yesu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako." Yawe maombi yako kwamba Yesu akukumbuke na wewe anapoingia katika ufalme wake. Tuombe. Tumekusaliti e Bwana, kwa matendo yetu tumekusaliti, kwa maneno yetu tumekusaliti, kwa mawazo yetu tumekusaliti. Tumekuwa sababu kubwa ya kuliangamiza kanisa lako. Tumekupandisha msalabani kila siku kwa ajili ya dhambi zetu. Tunayakumbuka mateso yako, tunakumbuka kifo chako msalabani, e Bwana, siku ya leo. Tunakumbuka namna ulivyopigwa, namna ulivyodhihakiwa, ulivyotemewa mate, ulivyosimangwa kwa maneno mengi ya uchungu. Ni kwa ajili yetu Baba. Na kusihi e Bwana, utukumbuke katika ufalme wako. Hayo ndiyo tunayoweza kusema siku ya leo. Unikumbuke, unikumbuke unapoingia katika ufalme wako. Yesu Kristo, kifo chako msalabani Kikaukamilishe wokovu wetu kweli. Amen. Bwana Yesu aliteswa